Kwa serikali. Kwa hivyo.
Hayo yakijiri, mbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya amemshutumu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuchochea migawanyiko na ukabila ndani ya upinzani, akisema hatua zake huenda zikasababisha muungano huo kusambaratika. Akizungumza Alhamisi mjini Machakos, Kawaya alidai mizozo inayoendelea ndani ya upinzani imechochea na Gachagua na imefichua migawanyiko mikubwa miongoni mwa viongozi wa upinzani. Mbunge huyo wa Mwala aliwataka wanachama wa upinzani wasioridhishwa na mwelekeo wa muungano huo kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, akisema mzozo unaoendelea umehalalisha onyo la awali kuwa muungano huo hauna umoja.
Mtu ambaye anaona mahali jamii ya Mkamba inaweza saidika, na badala uende hapo, wewe unakubali kufanyishwa interview, wewe unakubali kukaa na wakabila. Hao ndio wasaliti halisi wa jamii ya Mkamba.
Kama mnaona huyo mkabila ameenda chini, mumeona hao wengine wamegawanyika, kila mtu anaenda pande yake, wameshindwa kusikizana, kila mtu anataka kuwa presidential candidate. Ile mambo ya shares imewaingia kabisa, kila mtu anataka kuwa mimi ndio hii, mimi ndio hii. Sasa wakiwa mimi ndio hii na ndio hii, nawe Mkenya uko wapi? Wewe Mkenya nafasi yako iko wapi? Ile discussion tunataka katika Kenya si nani anapata nini na nini na nini, ni sisi kama Kawaya na wengine hapa katika siasa ya Kenya tuko na uwezo pia wa kutaka viti kubwa kubwa, tuko na hiyo uwezo. Vile wengine wanatangaza wanasema mimi nataka kuwa deputy president, sisi tunataka kupewa hii deputy president, sisi tunataka kupewa hii. Ile kitu tunataka kupewa kwa sasa kama Wakamba sasa hivi ni mabarabara na maji. Mambo ingine ya position itafuata baadaye, kwa sababu tumeona kwa wakati mwingi kunapata mtu amepewa nafasi na hiyo nafasi inakuwa yake na bibi yake, lakini watu wanakosa maendeleo. Na kama mnaona mgawanyiko imekuwa mingi katika ile pande ingine, kama vile tuliwaambia, na mmeona maoni inasema kwamba Rais William Ruto anashinda, mnataka ashinde mkiwa nje ama mkiwa ndani?